Right, hello, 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 hello. Good evening. Good evening, good night. Sijui ni ipi ile niseme. Acha nichukue fursa kuwasabahi popote pale mlipo na kuwakaribisha saa kwa wakati huu wale ambapo tunaenda kuangazia ama kuangalia kipindi hapo. So kama uko pale mpenzi mtazamaji wetu wa PJ Media Kenya, ningependa kuchukua fursa kwa njia ya kipekee na kukukaribisha kabisa kwa kipindi chetu cha siku ya leo. So kama uko pale, tafadhali tafadhali, naomba ukaweze kufika hapa uweze kuzungumza nasi moja kwa moja leo, ukaweze kutusalimia. Ingia pale hata useme hi. Hata ukisema hi, that is enough, that is enough for today. Hatuna mambo mengi ya kusema au tukuja hapa tutoe historia tufanye nini. Kama uko pale tafadhali, na umeona kwamba kweli Mungu amekujalia, amekufungulia, amekupa afya njema, njoo hapa tusalimiane. Just hey hi hi basi na hivyo ndivyo njia moja ya kuweza kufanya ni kukumbukana. So if you are there, karibu sana ndani ya PJ Media Kenya, karibu ndani ili tuweze kusema hi, tusalimiane pale tafadhali, tujulishane hali ilivyo, na niambie unanipata ukiwa pande gani ile. Sana sana, jambo la muhimu tuambie unatupata ukiwa pande gani ama ukiwa eneo lipi lile, ndiposa tuweze kujua ama tuweze kufahamu ni lipi lile ambalo umeweza kutuandalia pale. So karibu sana, karibu mtazamaji wetu, ili tuweze kufanya nini? Kuzungumza. Njooni, njooni, njooni huku, ingia ndani. Na ukiingia pale tafadhali niambie unanitazama ama unatufuatilia ukiwa upande upi ule. Unatufuatilia ukiwa upande gani ule. Karibu. Kuna linki, wale ambao wanauliza linki, linki nimeweka katika upande wa comment section, muweze kutumia hiyo link moja kwa moja ili uingie hapa ukatusalimie ndiposa tuweze kufahamu ni yapi yale ambayo yanafuata. Lakini kwa sasa nataka tuchukue fursa tuweze kufanya ni tuweze kupata ombi, tufungue show yetu kwa muda mchache sana. Nataka tuombe kisha tufungue show yetu kwa muda mfupi ili ndo tujifunze mambo mawili matatu pale. Tuombe. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako, umekuwa nasi, umetupa kibali cha uzima, umetulinda tangia asubuhi siku nzima hadi usiku wa leo. Tunapoenda kuzungumza mambo mawili matatu yanayokuwa ni ya muhimu katika maisha yetu, tuomba kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu kuwa nasi tutakapoanza. Watazamaji wetu wote nimekabidhi katika mikono yako, watakaze, wabariki kila mmoja, ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Karibu sana, karibu sana ndani. Wale unajua kuna wale ambao tunasema kama hawa wakiingia hapa si mtu anaingia kama ako na jambo. Tumesema kama hata kama huna jambo, hauna la kutuambia, just come and say hi. That one will be enough for today. Mengine kama yatakuwa, sisi tupo hapa tutayaleta ama tutawaletea kwa njia mwafaka zaidi. So karibu sana, karibu ndani ya show yetu ya siku ya leo ili tufanye nini? By the way, tuweze kuzungumza, tuweze kuambiana mambo mawili matatu. Kama leo nazungumzia ni siku ya kukaribisha Sabato. By the way, la muhimu ni kukaribisha Sabato. So kama uko pale na wewe ungependa kukaribisha Sabato, njooni humu ukaweze ama tuweze kukaribisha Sabato kwa pamoja. Njoo tukaribishe Sabato pamoja, tuwakaribishe wenzetu pale ndani pia wao waweze kujua kwamba kwa kweli yani tumo pamoja. So kama uko pale mtazamaji wangu, ningependa kusema karibu sana, karibu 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 sana, ili tuone itakuwa vipi. Tuone mambo yatakuwa vipi. Hivyo nakukaribisha na kukaribisha na kukaribisha na kukaribisha ndani ili tujue ni yapi yale yamo pale, ni yapi yale ambayo yamo pale. Hivyo mtazamaji wangu, karibu. Leo tutataka kuangalia jambo linasema keeping to promises. Keeping to promises. Aha, ahadi. Kuna wale wanauliza promises ni ahadi zile ambazo tumepeanana pale. Keeping to promises.
Keeping to promises. So tutaka kuona hizi ahadi ni gani. So hapa sasa tutaka tuangalie tujue ni vipi, how should we keep to the promises? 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 Unajua ukipeana ahadi lazima tuambie kwamba unafaa kuhakikisha kwamba umeitimiza ile ahadi ambayo umefanya nini, umepeana. So when you give a promise, maybe you might have promised someone or something. Sometimes wengine hatukumbuki, na vile hatukumbuki, so what we are supposed to do ni kuhakikisha kwamba umeweza kukumbuka ile ahadi, kwa sababu wanasema ahadi ni deni, na ahadi ikiwa ni deni lazima ukafanya nini? Uhakikishe kwamba umeitimiza, because if you do not fulfill the promise, then it will become a debt, and a debt must be paid. Itibo TV, thank you so much kwa kuweza kuingia pale. Naona Itibo TV wamesema kwamba happy Sabbath preparations in advance. Thank you so much. Thank you so much following in as well. Asante sana, asante sana, asante sana. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Karibu sana. Karibu. So wale mko pale nataka muingie hapa. Mtuambie nyinyi ama wewe ahadi unaelewa nini kuhusu ahadi? Na hii ahadi ni nini ama ni kipi? Ni nini zile ambazo huwa zinaambatana na ahadi zile ambazo tunazozitoa pale? Because you have some people, huenda tumetoa ahadi nyingi sana sana sana, si kanisani tu, si nyumbani pale, si kwa marafiki, yaani kila mahali ukiangalia ni ahadi. You have promised at least something. Kuna wale tulipromise tutakuja kusapoti kanisa, kujenga kanisa. Kuna wale ulimpromise ndugu yako ama ukampromise dada yako ama ukampromise rafiki or relative ama mtu yoyote yule, you gave a promise. Have you ever fulfilled that promise? Umewahi, yani, have you ever fulfilled the promise? Umewahi thibitisha kuhakikisha kwamba umetimiza ile ahadi yako? That is the link. Wale ambao mnauliza link pale, that is the link, inaonekana hivyo. Click on that link iweze kukuleta. Pia hii link tumeipin pale katika PJ Media. Ukiangalia hapo kwa PJ Media kuna hiyo link, ma kuna ile comment yenye iko pinned pale, that is the link iko hapo. Hivyo kuna wale ambao labda unapata kwamba tumepeana ahadi kwa njia mingi sana, njia tofauti tofauti, iwe ni kifedha, iwe ni chakula, ama kwa njia yote ile. Umepeana ahadi, make sure you keep to that promise. Kisha kwamba ile ahadi ambayo ulikula ama ulisema umeitimiza. Usije ukangoja tena mtu akafanya ni akakufuatilia kukuuliza ulifanyaje, kuliendaje. Ukipeana ahadi hakikisha kwamba umefanya nini, umeitimiza bila kuulizwa, bila mtu kukufuatilia ama kukujulisha. That is what we call keeping to promises. Keeping to the promises. So keep to the promise.
Keep to the promise. Wacha maneno mengi. Hakikisha kwamba ile ahadi umetimiza. Sometimes watu wengi tunasahau sana, but we need to understand that a promise is a promise. Once given, you must ensure that you have fulfilled that promise. No matter how long it will take, make sure umetimiza ile ahadi. You fulfill that promise. Because at the end, utakuja kuulizwa. And if you know that you are unable to fulfill the promises, wachanga kupeana promise zenye ambazo haufanyi mwenyewe. Promises zingine you cannot manage to, yani to fulfill. Huwezi fulfill zile promises, so afadhali ufanye nini? Uache. So hizo promise baadaye zitakuja kufanya nini? Zitakuja kukuletea, zitakuja kukupatia shida because of what you said something or you promised something that you cannot make. So it's good sometimes, yani be honest, be sincere. Ambia mtu, nilikuwa nimekupromise lakini kwa sababu ya hii na hii na hii sidhani, or because I cannot, due to the fact that I cannot be able to manage to keep into those promises. I can't promise, but let me see what I can do. I can't promise, but I will see what I can do. That one, it's somehow understandable rather than keeping the promise saying, oh yes, I'll do this, I'll do that. And at the end, you disappoint someone and you become ashamed of yourself wewe mwenyewe. Hata ukiona mtu kutoka pale na ulikuwa umempea promise ambayo hukuweza kutimiza, yani you find yourself uncomfortable. You don't feel comfortable at all. You do not feel comfortable at all because unaona mtu nakumbuka, si nilimwahidi nitampea support pale, nilimwahidi nitampea 5,000, nilimwahidi yule nitampea 10,000, sasa na sina. And don't give promises that you know you can't make up to them. Unajua kwamba huwezi pata 10,000 unapea mtu, unamwambia, unapata mtu kwa shida, alafu unampromise, unamwambia nitakuja kusaidia, lakini nataka kusaidia kitu kama 10,000 hivi ama 5,000. Mwambie ile kitu unapata, kama unapata 50, mwambie mimi uwezo wangu I can only afford 50 shillings. Yeah, 50 shillings. I can only afford 50 shillings. Huyo mtu atajua kwa hakika, yani umempromise kile kitu ambacho umefanya nini, uko na uwezo, uko na hakika kwamba even if I promise this one, hii nayo nitafanya nini, nitapata. So do not keep promises that you cannot fulfill. Hata kwa kanisani pale, usije ukaweka ukasema kwa kanisa pale unasimama kwa watu unasema mimi nitakuja kusapoti kanisa ama mchango mko nao, nitatuma 10,000 zangu, and then ikifika hiyo siku unaenda mteja, wanangojea pale, wanajua kwamba fulani alisema aliahidi atatoa elfu ngapi, 10,000, alitoa ataahidi atatoa 100,000, alafu inakuwa ni aibu sana pia mbele za Mungu, ni aibu kudanganya. So tuwe watu ambao tunafikisha, yani tunatimiza zile ndoto. Napeana ile ahadi kama if you have to give a promise, give a promise that you can fulfill. Ile yani unaona utamanage. Kuna wale unaona mwingine amesema mimi nitatoa 2,000, wewe unataka useme mimi nitatoa 5,000, yani uonekane kwamba uko juu kumliko, but at the end una disappoint. Gladys, habari yako?
Salama salama, labda wewe
Umeshindaje?
Nimepona, mshukuru Mola. Na nimefurahi kufika hapa, angalau tu niwape salamu.
Umefanya vizuri, tulisema karibu sana, tukaambia watu kama hata kama una kitu njoo hapa useme hi. At least tutakuwa tunasikia vizuri, tunachangamka, tunajua kwamba watu wetu pale wanatupata, wanazidi kutufuatilia, kutupa support.
Poa.
Karibu sana, si wasalimie wale wako pale, wawili, watatu, wanne, watano, mpaka 10 hata.
Okay, basi nichukue nafasi. Msijali leo baridi imeniweza, msijali. Sasa nichukue nafasi kwanza nimshukuru Mungu kwa maana ametupa hii chance kupatana hapa na kufika wakati kama tuko hai, tunashukuru. Kitu ya pili pia ni karibishe wote wana PJ Media Kenya, pale popote mpo, wacha kutusahau, wacha kututupa. Sometimes mnafika hapa mnatupigia salute, ndio tunajua tuko pamoja. Mungu nawatakia mema na nawakaribisha mkuje. Naona ndio show imeanza pale, at least comment yako na yangu na ya mwingine pale huende ikasaidia wawili watatu pale nje kabisa. Na pia nimeona topic ambayo inatengenezwa pale ikipingwa nani sijui, lakini nimeona ikisema peeping to miss peeping, hiyo peeping sijua hata nasema nini, sijua mimi nini nasema, lakini nitaguess tu nikiendaga hiyo peeping peeping hiyo itaileta.
Keeping to promises.
Ah ah, na mimi nimeona peeping, wewe ni yako tena kuniwekea peeping, nimeona peeping to promises.
Unaona peeping,
You don't know I'm a commander. I'm the commander. Commander. Commander ama commander ama what?
wewe ni komando wa Yesu. Unasema Yesu,
No. By the way, mimi napenda kuwa no that.
Jesus.
Mimi napendaga kuwa kama jai ni note sometimes I can see something you think that I don't know, but I know. So don't put me knowing that I don't know. I know what I'm talking, but I used to sometimes I want to interact with the people. So but I think that the topic
Thank you, so important.
is keeping to promise to God. Yeah, I know that so many people or so many of us, we really used to promise things which they are not, which we can't achieve them. Yeah, because a person can go to church or anywhere, or even to support children, maybe school fees, anything. You see that, or even where the person is dead, when the person is buried, you see that for now, I'm going to take maybe two children or two kids or one kid. I take him, or I'm going to pay for him the school fees. And that on the spot you say that. But when that child is going to come to ask you for the support, maybe you can chase him away or you can talk to him some bad words to that child. But you stand there saying that you are going to pay the school fees. So sometimes people stop that because when you come to start promise, false promises, sometimes there were so many people there, they need to help those kids. But because you stand there, people they say amen, but you are not really want to help that child. So please stop that. If you know that you are not going to do that, stop. Stop let anyone else stand for those kids. Me, that thing is not good for me because so many value me I used to go.
Ogotanga amaseseni goya abande.
Yeah, so many values I used to go. I see so many people standing like that, but later they don't do anything to that kid, by the way. Because that I see even to me, I myself, huh? They say those kids, we are going to take them, we are going to take them to school, we are not where? Hey, since when?
I will take them to Wali, I will give them education.
So stop, no, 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 stop saying foolish things and they don't close for those kids the door. Let the door open. Anybody who is willing can take them to place their education so that tomorrow they be a better person to the village and they be help so many kids there. And sometimes they promise in the church. When you see people there in the church, me I can say and they say maybe I can achieve maybe 10K or 5K. You from nowhere, because you see me say 10K, you come and you start saying 10K. 10K and your salary is 5K.
What are you thinking?
I will give 50 50,000.
No? Yeah, what leave about that? And me, I see 10K, and you start seeing 10K, and your salary, the whole salary is 5K. What are you thinking about that? Some things let us think twice before we start saying, because you can't do things because of people. Huh? Not good. The life of my friend and my life, they will not be the same. Will not be the same at all. My achievement and my achievement to my friend is different. So if you are getting 2,000, here I'm getting 2,000, and God will going to praise you because that's what you have. Not overthinking. Then you think so make you to start talking so bad words because you start saying, now I'm struggling. Where am I going to bring this money? Where, what am I? You see, nobody tells you to say that goal which you can't achieve. That's something that you can achieve, and God will bless you. Instead of start trusting yourself for things which you will not come up. You know, in church, we are not putting the goal. It's not permanent, but you can say, me, I can achieve. But if I get more, I can have. First of all, you bring that you have. Then later, if you are going to say that I have so many money, so you can hard for that goal. But don't just stand for the goal that you know that you are not going to achieve it. Because I gonna see so many people when they put the goal, but then they don't have money, they leave the church. They can leave the church for many while, maybe even 3 months to 4 months until that project to end. And you start, then he come back. When he come back, he come back with a story, a first story that he was sick, I don't know, he was confused, he was have so much stress, I don't want any false things, putting false things so that other people can understand that he was in a problem. By the way, people are not going to do. And sometimes when you promise, you know, sometimes you start count your money, then you account, but then you put for that money for your friend maybe 10K. And when you wait for maybe you want to go to buy something, maybe you buy to chairs, maybe chairs, anything that you want to do. Hmm? Any problem that you decide to do on that church. You are accounting for someone 10K and someone is out on the church. But you know that 10K is coming. That's why sometimes I say, don't budget for things that you are not seeing near you. Don't budget for the money which is in the pocket of someone. Don't budget about it. Because you are not sure whether that person is going to bring those money. Even you as a man or a woman in your family, don't start budgeting and yet you have not really get the salary. Maybe that time, maybe the salary you are not going to get a full salary. And you are already budgeting.
Aye, Abu aro hapo nayo umenigusa.
So
Kwani mimi nafanyanga hesabu yangu mid month? Aya ya ya, ona atigire kurora.
You budget to think that when you get the salary, you get the salary is not enough. Now you start telling yourself, thinking over thinking for nothing.
Kuna wakati nilifanya hivyo ikafika end month nikapata nimekatwa 300, nilichukua loan sikukumbuka.
Huh?
Aya ya, kitu ikaniuma.
That's what I say. That's not the problem that they say. This is a budgeting thing that you have not yet seen the money. Stop it that because it can make you to have headache so much. So please don't budget and the budget start saying that you can enable to do it. Please. Budgeting for money, no, no, why I can't do that because for some years back I was doing that, but later I see no, this is not working because I budget myself. And then when I get a salary, you start hearing the phone. I have a problem, help me. I don't know me sick, help me. I don't know your baby, help. But then the budget that I have done, I can't do it. So it's like I was doing nothing. I stopped that. Me, I get money in my hand And then I start doing what I want, but not doing budget without the money in hand because I don't know what I'm going to get those money or not. Eh? And they starting telling people, at the next month I'm going to send you 500, I'm going to send you 2,000. But then on that day, on that month, you don't have money to send that people. What are you going to do now?
Obosoku.
Huh?
Aibu inaingia mdogo mdogo.
Then you start hiding. No, you start hiding before people. You start hiding before people because you know that you cheated them.
Yeah, because I'm ashamed.
Hmm?
I cannot face you.
And
Face you, face me.
but you know that those people, they are going to know that you are a cheater. Huh? They can't understand. Even if you start to explain them what happened, they can't going to understand you. They remain knowing that you are a teacher person.
They will never accept.
So please stop that.
You are a liar.
Me, I can't promise someone and say you next month I'm going to give you. No. Me, I send the money, you get in the phone, that's all. I can't take it next month because maybe something can happen. And then what can I do? So please stop, stop, stop promises things that you know you can't achieve. By the way, even me in church, me, I don't like to promise or to preach. No, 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 no. I never put preaching in the church. Me, I tell them, if you try to write my name down, don't come to tell me that you have a balance or you want money from me because me, I've never started to write my name down. I don't like that. In my life, I don't like that because that is going to it. Let me try. When I get, I will bring for you. But not start telling me that come, do pray. No, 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 that I can't try it. But me, I just keep quiet. People continue doing. Then when I get, I just come and I give you. And I don't want to put me on the record. I never like that. Because in our church, sometimes I see that they need to put people in the record. But for me, I tell them, no, I don't like. I mean, I don't like that because God is already put on the record in the heaven. So for you, it's no need. Yeah. So sometimes those preach is not good. Because you stand there telling people, come, come, just make a pledge, make a pledge. I can make a pledge, but then I don't have money. What am I going to do? And already my name is there. And every day and night, now you start calling me my name. Eh, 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 every Saturday I go to church. Where is your money? Where is your money? And then you call me two times. I stop to go to church. I go, I change, I start going Sunday. Yes. I start stop from 7:30 at night. I go to a different church because of calling me every day. I mean, I see my best friend changes the church about of that. My best friend, we are going to church together. But then he tell me that, what is this? Every Saturday we go, Harambee, Harambee, Harambee. Every Saturday we go, Harambee, Harambee. You tell me I'm going to change the church because sometimes if you don't have money, makes you don't go to church. You know, then me, there's one day I not go to church. Why? I was not having any money that can make me to go to church. Because our church, every Saturday, there is Harambee. I don't know who is sick. I don't know what. I mean, problems every Saturday. Until people start to saying, no, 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 this cannot be good. Because every Saturday you do this, so many people have stopped coming to church because they don't have money. Then when you sit down, they say you come to preach, to put a preach. How many preach am I going to put to you? And then I don't have. So people start stopping going to church. Others change the church. But me, I say, I can't change. I will come what I have, that. If I don't have, I don't have. Even my Lord knows that I don't have. But the thing I try to get from my father's house, that I try to look for it. The little I have, I come with it. But those some Harambees, I don't know. Because sometimes the Harambee you bring to the church, which is not good. The person have the good shamba, a big shamba, and they own everything. That person doesn't want to work. He don't want to work. He seated down.
And then waiting Saturday to come to church to make a run for her and the shamba she has. Why? Why? Well, that's not good. When the Bible says that the person is not working, let's give him food. So if you are not working and you are kwa shamba, what are you want us to do for you? Nothing. So me, let me say that these promises is not good, Mama. It's not good. Don't try to promise. Me, I don't like. I don't like and I will not like it. And then even me, I don't want someone to promise me because I know that you can promise me, but you cheat me. So how can I go to know that you are a like or you are going to help me? Me, I can't believe in promise. Me, I wait until you give me in my hands. That day I will say that, okay, thanks. But you telling me that I will give you, ah, no, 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 no. I can't believe about that. Because me, I've seen so many, many things for me about those promises. So I don't like. If you want to give me, give me. But to tell me I will give you, that I will not put on my mind because I'm not sure.
I will give you tomorrow one shilling.
No, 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 no. Until you give me my aunt, that day I will know that someone gave me. But the promise, no, I can't. I can't believe in the promise. For me, I can't because so many things have broken my heart of these promises. So I can't, I can't.
I promise you this.
Because there's one person tell me that he promised me that I give him some money, he's going to give me back.
To refund.
So I know I think that this person is going to do so. So I think that because my money, I'm not putting them in the bank and I have them sleeping without doing anything. Let me assist him so that he can do something or do so that later he can refund to me. I believe because he was not a new person to me, so I do what? I gave that person the money.
You believed and you gave the money.
But the promise that he tell me that he's going to give the money back on January, they did not do that. So right now, those money are outside and they are much money because nowadays even a single cent is a big money in Kenya. But I really say that let God give me, make me strong so that I can continue working because those money is not small because 40,000 is not a small money.
Kwani Alikuchota akakula kabisa mpaka akupe mpaka sahi.
40,000 and right now is 3 years and some months.
Oimotigere Nyasaye.
Me, I leave it to God, but let God is there. God can give you the punishment which you can't forget. Now the punishment that God gave her, even I don't want to ask those money. Because right now even a job is not there. Everything goes, gone like that.
Oyio komochiera kwamotebia ng'a Nyasaye noroche giakore lakini nakomotigeire kora buna ogwancha kwao kore.
Till now, this is now this is now total poor, total poor. Now it's total poor, even me I'm better man apart from her. So sometimes that's why I say me for me promises I can't believe it. I can't believe. So if I'm going to give my money, that is I will say that I help you, but not to refund to me because refunding is not easy. Not easy. There's someone later someone tell me, help me now, now, now. I want to go somewhere, but so that I will refund for you next week. Okay, I gave her 3K. 3K. This is come to refund for me after one month, 1500. Now 15 until now. Now we are finished, let me say one year without giving me the remaining balance. That person, even me on even
Eh, chipromise.
Even come to online to talk to me. Even if I call, I don't know what is done to me. I don't know whether she put block because me I see him online, but when I call, the phone is not going.
Chira chiria etwariete nigo tware komong'aina.
So, so for me, I don't want.
Even you, if you tell me the promise, I can't believe until you give me my hand so that they that I will believe.
Nje ng'a 50 ng'a 50,000 ndiye promise nkoe next month.
I can't drive even a single cent. Those money are hurting me a lot. Hmm? Those money, so they are so much so that's why I don't like, by the way, to the promise, and I don't try again to give someone even a single cent. Because I learn a lesson.
Give me 50,000, I will give you my kidney.
No, I can't drive and you give me what? I can't. Can't try. But God is there, will fight for me. Those money I forgot them by the way, because God has blessed me, blessed me, and blessed me so much.
That is why I like you, an iron lady. Yani ogere sure ne gioko. Nyasaye akomente chinguru botambe.
Ah, I'm strong. I'm still strong. And I want to do. That's why sometimes I need to work so that that person can see that, like, hey, this person is moving on.
Akukukata mikono na hiyo 40,000.
No. I sit down and I say, what can I do now? I can't fight. I can't do anything. Let me focus in job. Leave it about that. Later, last year, yeah, last year, this year, July, I found a message. I said, I'm sorry, I know that I did wrong to you, but anytime I will give you things gone bad for me, but one day things will be good, so I will refund for you the money, no problem. You just come back home, and then we talk. I tell him, please, I don't want to talk and I don't see whether I can stand talk with you because you messed with me. Because I was planning to buy something, you made me to coming buying at a high price. Because on January things were so good when the summer they are cheap. But I come to buy, I don't know July. So it made me that one. I tell me I don't want those money. You just take them. I said, no, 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 things gone bad for me. And they, so that when you come, we'll talk. So I don't know. But me, I say, if you decide to give me those money, I see because those money I've waited for them so long time. 3 years and some months not easy. So me, I say, if you decide to give me those money back, those money I can't use them. I say,
You give me half, you give me half of the money, you give half to the church for thanksgiving.
You just want you want just the half for you just see but money. Those all of them I want to go to church. All of them. Because there's a part that we go with the one church together. So I tell him, me don't hand those man to me, handle them to church. Let them do anything in church. But to me I don't want. 3 years and some months waiting. Why? I don't want.
Me, I will start praying for you today, tonight, tomorrow, every day until she gives you or he gives you full money.
Just
After giving you, you give me half because charity work is good, supporting is good, and the rest of the money have you give to the church thanksgiving, tithes and offerings. Thank you, very important.
Me, I can't give even a single cent. Those money, you don't know how I was crying about those money for some years back. That's why you say I can't give someone money, even if you want to die, you just die alone. You just continue loving there. You think that I'm joking. I'm serious though. I learned a lesson.
Leo niko na brush hapa, leo niko na brush hapa, leo niko na brush hapa.
I learned a lesson.
Nataka wale watu, kuna wale wananukisha mdomo, nawapa brush.
I don't want to talk. I don't want to talk because I can talk something which you will make you can't sleep even one month full. So let me keep quiet just. Because if I talk, you will wonder. You wonder what I'm talking about. It so me, my phone, I see that you want to go off. So I'm going to leave you not to look. Am I going to charge my phone? My phone want to sleep.
Okay, Thank you very important. Thank you very much important, but you don't go until we say we go. I think we have gone like 40 minutes. That is almost 1 hour, and I want to appreciate all our fans, those one who are watching Itibo TV and the rest. I want to say thank you so much actually. When you have given a promise, keep to that promise. Hii brush leo nimeileta hapa, lakini tutaenda pale Facebook niwaambie maana ya hii brush. Leo nimetembea na brush tu, wale tutaenda pale Facebook. Labda leo ama kama leo hatutaenda, kesho tutaenda pale Facebook niwaambie maana ya brush ambayo nimepepa hapa. So thank you so much. Kuna wale watu wanapeana ahadi na hawezi timiza, peana ahadi na utimize tafadhali. Na kama umesema kwa kanisa utapeana pesa fulani iende kufanya kazi ya Mungu, peana hiyo pesa, kwa sababu ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipia hiyo deni ama ni kulipa. So thank you so much.
Na si hata wacha nikwambie BJ, waambie hivi, hata sio lazima useme upeane promise. Wewe tafuta ile kitu unataka kutoa, uende tu utoe once. Sio lazima utoe upeane promise kwa church, imagine. Pata kile kitu unataka kutoa, unaenda unatoa once. Unaona kama mimi sifanyangi promise, mimi hata wanachukua, imagine. Kama last year Ramadhani, nikasema Ramadhani hii, pesa Ramadhani ndio nitapata hata kama ni shilingi 10, hiyo siwezi kuuza. Wenye nilipata tu hivi, nikaenda church nikawanunulia viti, sijui zilikuwa 15 za watoto. Walishukuru. Na wako wanajua kama zinaenda. I don't like doing promises. Mimi nafanyanga tu kitu wanasikia. Unaona?
Togokora esho ng'inyori egento gete egento nkere ngokoboria gose ngogoteba.
Haya, kama ni mchanga, mimi siandikagi vitu chache, watu wakiandika ati nitaleta kitu fulani, nakaa tu chini naangalia kenye niko nako kwangu, kenye kiko kwangu hiyo ndio natoa. Mimi sijisumbui ati mfuko, kama sina mfuko kwangu na siwezi kosa kitu. Naangalia tu hivi naona nini iko pale, naambia kuja mchukue kitu fulani, na hiyo inaisha hivyo. Badala ya kwenda kusema ati nitakuja kufanya kitu fulani kenye najua siwezi fanya. Ah, ah, don't like that. Na mjue ahadi ni deni, ahadi ni deni, itakuwa lini hata kama ni miaka 100. Kwa hivyo kama uliomba mtu, sitaki kusema ahadi ni deni, ahadi ni deni. Sasa ni wapi hapo? Simu yangu nayo inaanza kurogaroga.
Chira chiria ekwariete nigo kware komong'aina gwatene na bosio bw'omonguru gwatebaye ning'anche kanisa ninche ndwe simiti 12 lakini omoeria aye tokorwa.
Lakini Yale yangi naona uwe yarimire. Uwe yarimire.
Reta egento keria okonyekunia ekanyeke.
Ati mungu nange ndamubere metabu ndamubere.
Mwambie aleta akupe. So my people, my people, my brothers and sisters, you have heard what we say there.
Mami.
You've heard what we have talked about the promises.
Ah,
And when we say promise, a promise, let it be a promise. Hakikisha kwamba umetimiza. Na peana ile ahadi ambayo unajua kwa kweli utatimiza. Na kama hauko sure utaenda kutimiza hiyo ahadi, afadhali usipeane. We nyamaza tu, jinyamazia. Ukipata peleka pale ulipe, ukasema kwamba ama upeane, ukasema this was the promise I was to give, but sasa ndio wakati ule wa kufanya ni kuileta. Hiyo itakuwa mzuri kuliko kuambia watu pale, wengine mnasimama pale matanga, mnaambia watu abana abaiga ninche mbasome kwa makoro bwatanga baloja kusomia abana baranga kai abana bagote banyora bakobasoma tiga tokore ki tiga totegerera. Hiyo si tabia mzuri, hiyo ni tabia mbaya. So hivyo tuangalie sana. Wale pale mchango, kama ulikuwa na 2,000 peana hiyo 2,000, wacha maneno mingi kusema nimepeana hii lakini nimepeana bado pledge ya 15,000 nitasupport hii familia. Unadanganya watu, wanadhani hiyo pesa 15,000 itakuja, kumbe ni pale ulikuwa unasema hivi kujitengenezea jina, kujionyesha mbele ya watu, waone umaarufu na ushujaa wako wa upumbavu. So tuache maneno kama hayo, tufanye nini? Tuhakikishe kwamba tumefanya jambo ambalo ni la muhimu. Wacha kusema kitu ambacho ukifanyi, kitu ambacho unajua kwa hakika huwezi itimiza kitu kama hicho. So be honest, be sincere, be truthful. Sema kile kitu ambacho unafanya nini, unajua kwamba utatimiza. Kama hauko sure, afadhali usiseme, ujinyamazie mpaka ile mahali penye utapata, upeane kwenye utapata. So you heard me right and clear and correct. Do not joke with promises because they will always come back to you.
Wewe unaona watu kutoka pale unatoroka kwa sababu unajua ulikuwa umenipea ahadi ya 20,000 na hukuweza kufanya nini, kunipea hiyo 20,000. Ni kujipendekeza tu, ni kujipendekeza tu, kimdomo kimdomo kimdomo. Na wale watu wa mdomo mdomo tuwache, kwa sababu leo ningewapea brush niwaambie kazi ya brush ni nini. So you have heard me, you have heard what I want to say. Mwenzangu pale amesema mambo mengi sana, hivyo ni kwamba la muhimu sisi tujue kwamba ni lipi ambalo tunafaa kufanya nini, tunafaa kufanya. Tuwache maneno mingi. Tuwache maneno mingi ambayo hayafanyi nini, hayafai. Sawa sawa. Keep to your promises, keep to whatsoever that you said you are going to give. That is the only way that you can be a good person, you can be a successful person or a man in life. Okay? Yes. So vile nimesema, nimemaliza nikisema nyinyi kaeni watu wazuri kwa kuivu promise, na kama unajua huwezi timiza hiyo promise, kuna vile utatimiza hiyo promise yako kiutaratibu, kia njia ya upole, kiukamilifu. Fanya vile vile, usipeane ahadi. We nyamaza na hiyo nini ahadi yako kwa roho yako, alafu kisha ukitimiza ujue kwamba hiyo ni ile ambayo unafanya nini, unakuwa ulipia ama ulikuwa unapeana kwa kufanya kazi ya Mungu. So nawashukuru sana, nasema ni asante kwa wale ambao mmeweza kuchagua PJ Media Kenya, wale ambao mmeweza kusimama na sisi, mmeweza yani at least your support, your courage, your word of encouragement, you are saying hi, and in everything that you have supported us. As kama PJ Media Kenya tunasema ni asante sana, na Mungu azidi kuwabariki, awabariki kila mmoja na nguvu zenu. Let your efforts not go in vain. At least gain something, get something ambacho kitafanya nini, kitaweza kukupa moyo na morali ya kujiendelesha katika haya maisha, maisha yajayo, maisha ambayo yale ambayo utafanya nini. So sina budi ila tu nasema ni asante sana kwa kusimama nasi, asante kwa yote na asante. Mungu azidi kuwabariki sana. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa maana tena sana. Barikiwe pia, wacha niwatakie sabato njema. Najua tushaingia wakati wa sabato. Leo ni Saturday 25th. Hii show yetu tulianza tarehe 24, lakini naona tumefuka tarehe 25. So we have started another new day, new dawn and a new morning. So nawatakia mazuri, Mungu azidi kuwabariki wana sabato mkienda pale kanisani. By the way, neema ya Mungu iwaonekanie na mtuombee kwa njia zozote zile. Mungu azidi kubariki kila mmoja. Sina budi ila tu kutamatisha. Sijui kama mko pale tuweze kuomba kwa pamoja ili tuone ni yapi yanafuata. Ningependa tuweze kupata maombi ya mwisho ili tunapofunga show. Sijui Gladys, uko na jambo la kumalizia before ni tufanye maombi ya mwisho? Gladys anaongea lugha ingine ile ambayo sielewi, lakini mwenye anampata anampata. Gladys, uko na jambo la kumalizia tufanye maombi?
Hapana, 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 niko kwa makelele.
Oh, sasa wacha ni kumute niombe ama uko sawa? Okay, thank you. Let's tuombe na tuombe na tuombe na tuombe na tuombe. Tuombe basi tumalize show yetu. Okay, tuombe. Sante Mungu kwa kuwa umekuwa nasi. Sante Baba, umetuongoza tulipoanza hii show hadi tumefika tamati. Tunapoenda kuagana usiku wa leo, usiku wa manane, kuwa na kila mmoja wetu. Wagonjwa katika mahospitali, manyumbani pale, nimewakabidhi katika mikono yako. Uponyaji wa haraka wale ambao waliowapoteza wenzao, Baba, wabariki, fariji zile familia, wape nguvu, wape neema na hekima, wasimamishe kwa njia ya dhabiti, waweze kufahamu kwamba uko nao.
Tuongoze kila mmoja, watazamaji wetu wa PJ Media Kenya, mashabiki wote, mafans wetu wote, nimekabidhi katika mikono yako. Bariki kila mmoja. Tunapoingia siku ya Sabato, tunapoanza Sabato yako takatifu, tuomba kwamba uweze kutuongoza, uweze kututakaza, hadi tuimalize vyema. Tuaja mbele zako kwa yote, tunasema ni asante Mungu kwa sababu ya upendo ambao umetuonyesha, nguvu ambazo umetupa, neema na hekima ambayo umetupatia. Tunasema ni asante kwa vyote. Familia zetu tunasema ni asante. Watoto ambao umetupa, wazazi wetu, ndugu zetu wote, bibi zetu, mabwana zetu wote, tumekabidhi katika mikono yako usiku wa leo. Bariki kila mmoja, ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amina, amina, amina sana tena, mbarikiwe, muwe na usiku mwema kila mmoja. Kwa heri ya kuonana.